Simama huko. Tutakuwa ni watu wa ajabu kama tutatoka hapa tutaelekea Zambia alafu tutashinda ushindi mwembamba. Target yetu kubwa sisi kama wanalunyasi ni kummaliza Power Dynamo akiwa kwake, na hiyo tunaiweza. Yaani mnyama kushinda ugenini ni swala la kawaida kwetu, na group stage sisi kwetu ni njia, sio malengo. Malengo ya mnyama ni kufika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo tunataka tuimalize mechi kule mapema. Lengo na dhumuni tunataka sisi tumalizane na Power Dynamo. Tukija mechi ya mwisho ni mechi ya kufanya mazoezi warm up, kujiandaa na Al Ahly kwenye mechi ya tarehe 20 mwezi wa 10. Kwa hiyo sisi kama wana Simba kweli tunahitaji kumaliza mechi mapema na tunamaliza mapema kwa sababu tuna kikosi ambacho kimekamilika, kikosi ambacho utachagua unataka kikosi cha aina gani. Tuna kila aina ya kikosi, lakini nimeumia kutokana na miongoni mwa mchezaji wetu bora kabisa Ibn Kramo ameumia, amepata majeraha, lakini hiyo haitufanyi sisi turudi nyuma. Tunaendelea kumwombea heri apone, lakini target yetu sisi kama wanalunyasi ni kuhakikisha kwamba mnyama anatinga hatua ya nusu fainali kibabe. Tunakwenda kumaliza mechi mapema. Yaani kaka, swala la kumpiga Power Dynamo sasa unauliza uji kwa mgonjwa. Kwa hiyo ni swala la mapema sana. Yeah.
Umesema makundi nyewe ni kupita lakini si malengo yenu.
kabisa, Yes.
Kuna timu malengo yao ni makundi?
Nafikiri kila mtu anapoingia kwenye ligi anakuwa na target yake. Mnyama target yake ni kufika hatua ya nusu fainali. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi makundi tunachukulia kama njia. Na ndio maana kwetu sisi is not big issue. Yaani Power Dynamo atakufa atake ni hivyo, akatae ni hivyo, kwa vyovyote vile. Yaani afe kipa afe beki. Na tutampiga kwao. Sawa sawa, tunampiga kwao. Kwa hiyo ninachokiona mimi, tunachokitazama hapa sisi ni kwenda kufanya makubwa. Umezungumza kwamba kuna timu malengo yao ni makundi. Kuna timu kaka hazijaingia makundi takriban mwaka wa 20 huu. Kwa hiyo hiyo ndio target yao. Mnyama anawaza mambo makubwa. Ndio timu pekee ambayo inashiriki Super League. Kwa hiyo lazima tuwaze vitu vikubwa, vitu ambavyo sio vya kawaida, na ndio timu pekee ambayo inaiwakilisha nchi vyema kwenye mashindano ya kimataifa. Na ndio maana leo wana Lunyasi tuko hapa, tunaianza safari. Target yetu ni kwenda kufanya vizuri, kurudi na furaha. Unajua ukifungwa bwana, ile Zambia unaweza ukaiona kama umeenda South Africa. Kwa hiyo tunatamani kupata ushindi na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kikosi ambacho nipo nacho tunaweza kupata ushindi.
Muda mrefu timu yenu hamjaiona uwanjani tokea imemaliza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Haitengenezeni hofu kwa namna ambavyo timu yenu inacheza michezo ya ushindani?
Nafikiri ni kweli, lakini ninachokiona mimi ni kwamba timu inafanya mazoezi na imepata mechi nyingi za kirafiki. Tushampiga mtu 5, tushampiga mtu goli 6, tushampiga hivyo. Kwa hiyo zile mechi za kirafiki ambazo timu yetu imekuwa ikifanya imekuwa ikisaidia kwa namna moja ama nyingine timu yetu iweze kupata match fitness. Kwa hiyo sina mashaka yoyote. Yani sisi tukiamua kufanya, yani sisi hata tukae miezi miwili hatujacheza alafu leo tuambie tucheze na Utopolo, tunamfunga kama tulivyomfunga Tanga.
Wote mnaondoka nchi hii. Simba anaelekea Zambia, Young Africans anaelekea Rwanda. Kuna dua namna yoyote kila mmoja aombe ama wote tunatakiwa tusimame kama taifa?
Mimi nafikiri kila mtu apambane na hali yake. Hatuwezi kuwaombea dua watu ambao malengo yao yako hapa. Sisi tunaombeana dua watu ambao tuna malengo makubwa. Naweza nikamwombea dua Al Ahly, naweza nikamwombea dua Mamelodi Sundowns. Sasa siwezi kumwombea dua mtu ambaye anawaza hapa. Wangekuwa na malengo ya kufika hatua hata ya robo finali, tungewaombea kwa sababu tungejua nia yao ni njema na nia yao ni kuiwakilisha vyema Tanzania. Kwa hiyo wao wana malengo ya Uliza swali. Uliza swali.
Wapo sasa jana kuna press imefanyika, inaonekana kwamba wasemaji wa baadhi ya vilabu vinavyoshiriki mashindano haya wanataka umoja. Umoja ule wewe kama shabiki unauonaje?
Nafikiri kila mtu apambane na hali yake. Hilo alolianzisha sijui, lakini to me kila mtu apambane na hali yake. Mpira ni vita ambao vita yake haitumii silaha, ila ni vita. Tukubali ni hivyo, tukatae ni hivyo. Kwa hiyo tujue kwamba mpira ni vita. Yes, kila mtu apambane na hali yake. Na nafikiri wamefanya hivi kutokana pia na timu ambayo ipo. Singida Big Stars ni timu kubwa kwa Tanzania, lakini kimataifa bado ni timu changa ambayo inataka uzoefu kwa vilabu ambavyo Vimeshapiga hatua kama Simba Sports, kama hivyo Yanga walivyocheza fainali yao kama pilipili hoho kubwa, lakini aliwashi. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote.
Umesema kwamba ushindi pale Zambia ni hakika. Nini kinakupa jeuri na kiburi?
Nafikiri ni upana wa kikosi changu na namna ambavyo tumejiandaa kuone maandalizi ya michezo. Ya mchezo huu ni mchezo muhimu kweli, na naamini Power Dynamo hawatocheza kama ambavyo wamecheza kwenye Simba Day, lakini sisi pia hatutacheza kama ambavyo tumecheza Simba Day. Kwa hiyo Clatous Chota Chama atatusamehe namna ambavyo tutaenda kuwatesa ndugu zao na kuwafundisha ambavyo samba loketo inapigwa. Kwa hiyo sisi tupo na tutaendelea kuwepo na tunawahakikishia kwamba mnyama anafuzu makundi ugenini. Yaani tukija Dar es Salaam ni mechi ya mazoezi, tunajiandaa na Al Ahly. Maswali yameisha au bado?
Hela mama inaendelea kutoka. Ametangaza mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano, hela yake iko pale pale kwa kununua goli.
Ndio?
Simba ndio timu pekee ambayo ilichukua hela nyingi katika mchezo mmoja.
Yeah.
Walifunga Horoya goli 7 wakiwa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Mnaenda kuanza mashindano rasmi kwa sababu hamjacheza hatua ya awali.
Ndio.
Mmecheza hatua yenu ya kwanza. Mnaiona nafasi nyingine ya kuchukua ya kukomba ule mpunga wa mama
Sisi tunaanzia tulipoishia mwaka jana. Tulishia kwa tulitolewa na Wydad kwa goli moja bila shaka.
Wydad Casablanca
Penalti.
kwa mikwaju ya penalti.
Kwa penalti. Lakini sisi tutaishia ambapo tutaanzia tulipoishia. Kwa hiyo mama andae fuko la hela. Sisi ndo timu ambayo tukiona hela roho zinatutoka kwa sababu timu kubwa lazima iwaze mambo makubwa. Kwa hiyo mama andae mpunga wa kutosha, Msigwa yule ndo analetaga mzigo. Asije akafanya kama ile mechi ya Uroya, alihisi kwamba atafunga goli moja afu zikaja saba, ikabidi achukue bodaboda afuate tena mzigo. Wajipange. Safari hii ukija waje na milioni hata 50 hivi kwa wakati mmoja. Yeah.
Nasikia maombi yenu safari hii yanaanza kusema kwamba Mungu tusaidie pale ambapo tumeishia tuendelee, tofauti na wale wenzenu.
Target yetu sisi ni nusu finali. Timu kubwa inawaza vitu vikubwa. Nusu finali klabu bingwa, this is the main target. Yaani nusu finali klabu bingwa kumtoa Al Ahly, this is the main target. Sawa sawa? Alafu sasa masuala ya makombe na nini na nini na nini, hivi ni vitu vidogo ambavyo kiukweli safari hii watake wasitake kombe tutachukua. Yaani hata kwa kuwadhulumu.
Kombe la CAF.
Kombe tutachukua, kombe la ndani. Sasa hivi tunaanza nusu finali. Hiyo ndio target. Mmemaliza?
Tumemaliza.
Tumemalizana eh?
Tumemaliza.
Mmeenjoy?
Tumemaliza.
Hamwendi Zambia? Una hela kaka.
Mdogo mdogo tunakuja.
Mimi naenda.
Hamna hela. Wewe.
Wewe ulikuwa unalia juzi unaomba kuchangie, sio wewe?
Una. Na nimechangiwa kweli.
Nani amekuchangia?
Watu kibao.
Na siti ya dirishani au ya katikati?
Nitakaa sisi na msemaji ila nimechangiwa.
Umechangiwa.
K, mbona ukoto hujatuita? Tumeona umekula ubalozi pale moja Twitter.
Maokoto. Subirini unaofuata ndo mkubwa zaidi sasa. Ule ndo utakuwa na hela.
Safari ya kurudi sio nzito sasa.
Zambia.
Ya kurudi sio nzito ndugu yangu.
Sasa ndo kwa mara ya kwanza Zambia itakuwa kama Kariakoo. Namna ambavyo yaani kutakapokuwa karibu. Yaani namna ambavyo tutaiona Zambia kama Kariakoo. Itakuwa karibu kaka.
Bolu lile
Yaani Power Dynamo anakufa. Sisi tunamaliza Power Dynamo tunamalizana naye kwake. Sisi tukija taifa tunafanya warm up na mazoezi ya kupambana na Al Ahly.
bolu lile unajua. Kwa hiyo hamna matokeo matatu kesho kutwa.
Hakuna kaka, ni ushindi tu. Unyama ni mwingi.
Sawa.
Hamjamaliza?
Huyu ana swali.
Swali gani?